Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka ni wasogezee vitu ambavyo Hamisa Mobetto bwana amefeli. Vitu ambavyo Hamisa Mobetto bwana amevifeli kuvifanya kutokana na Rick Ross kumunfollow. Mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja anazungumza lake, na mimi niko hapa kukuchambulia kila kitu ambacho kila mmoja anakuwa anakizungumza. Nimejaribu kupita kwenye peji moja nikakuta watu wako wanachambua kwamba bwana Hamisa Mobetto kafeli vitu fulani fulani baada ya kuwa ameunfollowiwa na Rick Ross. Cha kwanza kabisa ni issue nzima ya kumleta Rick Ross Bongo, kwa sababu tunakumbuka kipindi mapenzi yameiva, ukaribu wao umeiva, urafiki wao umeiva kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa aliweza kumwalika Rick Ross kuja Tanzania, na Rick Ross mwenyewe alitangaza kabisa kwamba mwezi wa nne, kitu kama hicho, mwezi wa nne mwaka huu, manake alikuwa aje Tanzania, kitu kama hicho, kama mwezi wa nne hivi, kwamba bwana alikuwa aje Tanzania kutembelea mlima Kilimanjaro na nini, unajua zile. So watu wengi wakamsifia Hamisa Mobetto kwamba ni moja kati ya mtu ambaye kaminspire, kamfanya, kamvuta, kamconvince Rick Ross mpaka kaamua kufunga safari kutoka Marekani kuja Tanzania. Watu wengi walikuwa walifurahia sana, wakasema bwana Hamisa Mobetto basi atatisha. Watu wakasema kwamba hata ubarozi wa kwamba Hamisa alipaswa apewe ubarozi wa kutangaza Tanzania kimataifa kama ambao alipewa mwanadada Zari the Boss Lady, kwamba bwana kutangaza Tanzania kimataifa na nini, unajua zile. Watu wakalalamika sana kwamba Mganda atapewa vipi kutangaza ubalozi wa kitaifa wakati yeye sio Mtanzania. Kwa watu wakasema kwamba hiyo nafasi alipaswa apewe Hamisa Mobetto kwa sababu amesababisha mpaka Rick Ross akatangaza kuja Tanzania, lakini amefeli sasa kwa sababu Rick Ross mpaka sasa hatujamuona kuja Tanzania, lakini pia Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto inaonekana ndo basi tena, kwa sababu Rick Ross kama ni follow Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo Hamisa Mobetto kafeli, kwamba bwana kafeli kumvuta huyo jamaa kuja Bongo. Lakini kitu kingine ambacho pia kafeli ni issue nzima ya muziki wake. Tunakumbuka hii ngoma hii, wacha niwawekee hapa, kuna hii ngoma hii
We party over here, yeah. Belaire here.
tunaikumbuka hii ngoma hii ya mwanadada Hamisa Mobetto ambao aliimba kwa ajili ya Belaire.
Blue Belaire. Billionaire.
Belaire here the billionaire. Unaona bwana.
Up here. We got the money.
Unaona bwana. So yeah, ngoma fulani hivi ya Kimamtong, ngoma fulani hivi hatari kwelikweli.
We don't care. Turn up. Turn up.
Ngoma inaitwa Turn Up.
Turn up. Turn up.
Yeah, ngoma fulani hivi amazing kweli ambayo mwanadada Hamisa Mobetto alitoa kwa ajili ya Belaire. Unaona bwana, na katika hii ngoma bwana Hamisa akatangaza kuwa ameambiwa na Rick Ross kwamba bwana inatakiwa ifanyike remix. Unaona bwana, inatakiwa ifanyike remix na Rick Ross atakuwemo ndani. Oh! Tunafahamu yale mavitu ya Rick Ross ambavyo alivyo akimamtoni zaidi, au sio? Oh! Alright, Rick Ross hii. Oh! So yeah. So alipotangaza hivyo kiukweli watu wengi sana walifurahia kwamba bwana Hamisa Mobetto anapiga hatua kwa sababu Rick Ross anaonekana amemuelewa sana Hamisa na Hamisa, watu wakaanza kumuona sasa da, ni mdada fulani hivi ambaye kapiga hatua sana. Watu walikuwa wanacheka kwamba bwana Hamisa Mobetto sijui ni nini, lakini sasa hivi wameanza kumheshimu kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana anapiga hatua sana. Lakini sasa hivi sasa amefeli kwa sababu ndo hivyo Rick Ross kama ni follow na kabla ngoma haijafanyiwa remix. Rick Ross kama ni follow kabla ngoma haijafanyiwa remix. Manake ni jambo moja kubwa ambalo Hamisa Mobetto atakuwa amefeli na huenda akawa ameumia sana, kwa sababu laiti kama hata ngoma ingelitoka hata kama ni kwa ajili ya kama tangazo yani, kwa sababu ni ngoma ambayo inahusu Belaire, kwa ni kama tangazo, lakini ile tu kushirikiana Hamisa Mobetto na Rick Ross manake ingempa uwanja mpana sana wa watu kumfahamu. Hata kama ni tangazo, lakini watu wangejua kwamba huyu Rick Ross bwana ameimba na nani? Ameimba na Hamisa Mobetto from where? From Tanzania. Oh, I say. Naona bwana ni stylist ni nini, ana mitindo na nini, unajua zile, kwa manake watu wangemfahamu zaidi na hata biashara yake, wigo wake ungeongezeka zaidi. Lakini ndio hivyo, sasa hivi amefeli.
Kutokana na hiyo issue. Unaona bwana, issue ya Rick Ross kumunfollow. Nataka nikusogezea hapa maoni mawili matatu ya watu. Huyu hapa anasema kwamba kuna kipindi niliwahi kusema sisi wanaume ni wapumbavu mno. Anasema kwamba mchizi ameshakula, then ameona hana jipya tena, na akizingatia huyu Mobetto ni mbongo, hana vibe za huko uzunguni. Anasema huyo mjuba anaonekana ni mtu wa vibe, so anataka mtu kama Rihanna hivi, zile pisi kalikali. Anasema ila ngumu kumeza, sio mlaini kama huyo Mobetto. Anasema huyu ni wetu hapa hapa Tanzania. Unaona bwana, so ya watu wanatoa sababu mbalimbali za kwa nini Rick Ross kaamua kumunfollow mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanakizungumzia. Wengine wanazungumzia in term of wanasikitika na nini, lakini pia wengine wanazungumzia kwenye upande wa kufurahia kwamba yes, akome na nini. Unajua zile watu wana roho mbaya sana bwana. Ukiona mwenzake amepiga hatua, unakuta mtu roho inamuuma kweli kweli, ukuta mtu roho yake inamuuma kwamba why Hamisa Mobetto, why nini nini, why nini nini, anashindwa kuelewa kwamba hivi vitu bwana Mwenyezi Mungu ndo aga anapanga. Hakuna mtu ambaye anajipangia mwenyewe kwa kujitutumua, no. Ni Mungu ndo aga anapanga. Mungu bwana akiamua kukunyoshea njia no matter what, njia lazima itanyoka tu, lakini Mungu akisema bwana wewe subiri, muda wako bado, hatuparangeneje uwezo ukatoboa. Kwa kuna watu wanafurahia kuona Rick Ross bwana ametoka kwenye maisha ya Hamisa Mobetto, lakini uwezo kajua, kwa sababu wanaweza wakarudiana tena, alafu aibu ikawa juu yao wale ambao walikuwa wanafurahia na kucheka na kuona kwamba yes, imekuwa ni story kubwa, oh sijui nini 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 nini, sijui wataficha wapi sura zao. Unaona bwana, lakini ya ndio hivyo. Lakini wanasema kwamba kikitoka kitu kimoja basi elewa kitu kingine kinafuata kikubwa zaidi. Unaweza ukashangaa Rick Ross kama ni follow, alafu huyu hapo hujakaa sawa Chris Breezy kamfollow mwanadada Hamisa Mobetto. Hapo ndio watu watachanganyikiwa zaidi.